Tuelekee katika kaunti ya Mandera ambapo wanawake katika kaunti hiyo sasa wanataka washirikishwe kikamilifu katika vita dhidi ya ugaidi, kwani wanadai kwamba wao ndio waathiriwa wakubwa zaidi katika mashambulizi ya mara kwa mara ya kundi la kigaidi la Al Shabaab.
Huyu hapa Seth Olale ambaye amekuwa katika kikao cha kutafuta mbinu za kukabiliana na ugaidi huko Mandera.
Usomaji wa mswada maalum ulikamilisha mkutano ambao ulijumuisha zaidi ya viongozi 300 kutoka eneo hili kwa lengo la kupambana na ugaidi.
We resolve to adopt an inclusive approach that brings on board multi-agencies and non-state actors in preventing and addressing violent extremism. We resolve to aggressively sensitize the public on the effects of violent extremism and radicalization on our societies.
Baadhi ya viongozi wanawake na vilevile vijana walitaka wajumuishwe kikamilifu katika mradi huo kwa kukabiliana na ugaidi.
The pain of a mother losing her son through an attack or losing her son through radicalization, it's really tough. So if a mother talks emotionally to her son, so big percentage she might change his narrative.
Viongozi kutoka sekta mbalimbali wameahidi wenyeji kwamba watafanya kila wawezavyo ili kuweza kutekeleza yale ambayo yalizungumziwa hapa.
Tuko na action plan ya kupambana na itikadi potofu na pia tuko na County Integrated Development Plan. Hizi plan zote mbili zitatumika ili kuimarisha hali ya ajira ya vijana na kuwezesha vijana wapate riziki ya kila siku.
Aidha, wasimamizi ambao waliandaa kikao hiki wanaimani kwamba yale ambayo yalizungumziwa na kujadiliwa hatimaye yatazaa matunda ya amani na usalama kwa wenyeji wa Mandera. Seth Olale, NTV, katika kaunti ya Mandera.